Fanyia kazi tulikubaliana au tuliyazungumza. Sikuwepo, lakini tulikuwa tuko pamoja kifikra. Lakini niwape pole ndugu zangu ambao wametoka vitongoji, nadhani ni mbali kidogo, lakini wameweza kufika mapema, alhamdulillah. Hongereni, niwape pole lakini na hongera pia. Lakini na sisi tunajipongeza kwa kufika. Maana kufika kwetu sisi tumeshampiga teke bilisi.
Mashallah.
Kwa hiyo tunajipa hongera. Ndugu zangu ni wanajai wenzangu, tuna jambo letu hili, lakini awali nitangulize kusema kwamba tuna ulazima mkubwa sana wa kuifanya kazi hii kwa kumwachia Mwenyezi Mungu peke yake. Nasema maneno haya kwa sababu niliwahi kuzungumza kwamba sisi tuna adui wawili wakorofi sana. Hii kazi tunaoifanya tuna maadui wawili wakorofi sana. Adui wa kwanza ni nafsi, inna nafsa la ammaratun bisui. Nafsi haitaki tufanye sisi shughuli hii. Ni yako mwenyewe, ni yangu mwenyewe, lakini hataki tuelekee huku. Kwa hiyo kitendo cha kufanya wewe ukapambana na nafsi yako mpaka ukaiweza, katika dini wanasema umetake step forward, umeshachukua hatua kubwa sana. Kwa hiyo jambo la kwanza tuziangalie na tuzihimize na tuzishawishi nafsi zetu ziwe na takwa katika kuyafanya yale sha'airillah, kwa sababu ni katika sha'airillah, matukufu ya Mwenyezi Mungu. Lakini adui wa pili ni sisi binadamu wenyewe. Ndio katika dua unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu akulinde na shari za jini na binadamu, shari waswas minal jinnati wan nas. Huyu binadamu atakuuliza wewe una mwezi wangapi? Haya, umepata faida gani? Kushalipwa mangapi? Ah, kumbe kila siku unatoa wewe. Haya, taasisi gani hiyo? Lakini wajua kama katibu siku nyingine akitoka pale hospitali anapita sheli ya mafuta, ni zile pesa zako zile. Wallahi lazimu nakwapia kabisa.
Kweli yamo haya.
Wajua amiri akitoka umemwona kanunua kelekea sokoni, basi ni ile michango yenu. Wallahi lazimu. Na hapa tukimwachia adui huyu akipenya tumekwisha. Adhana Allahu min dhalik.
Amini.
Lakini tujitahidi ni sana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ashasema katika maadui alionao binadamu ni binadamu wenyewe. Hiyo ni uhakika kabisa, na tunayakuta nafsi inatushawishi, mimi kila siku nakwenda sitoi pesa. Wakati mwingine nakuja mawazo, wenzangu wanachangia, mimi sichangii, naona haya tena. Lakini kumbe wewe bora wewe umechangia kuliko aliotoa shilingi 10,000. Bora wewe umechangia kuliko aliotoa shilingi 5,000. Ile nafsi yako tu kuiweza ukatoka nyumbani na kuja kumwangalia mgonjwa, ushaiweza nafsi yako, ushachangia. Kwani sadaka ni nini? Sadaka ni vitu vitatu tuliambiwa: mali, nguvu, fikra. Ni sadaka. Fikra, kutoa mawazo ni sadaka. Mali, kutoa fedha ni sadaka, lakini nguvu ni sadaka. Sasa wewe umetoka nyumbani mpaka umefika hospitali, jasho limekutoka, bado hujatoa sadaka. Waislamu wanajai wenzangu, hii amali tusiiache katu katu, hata kama we mwaka mzima imekushinda shilingi 100 ya kutoa. Lakini jana nilikuwa nazungumza na mwandishi hapa, namwambia mimi tangu kuingia JAI naikuta napata faida nyingi sana sana kabisa, sijawahipo kutoa nkapoteza. Wallahi lazimu, na hili nitalisema popote, sijawahipo kuona nimetoa changu mfukoni nikaona nimepoteza, bali Mwenyezi Mungu hata haifiki siku ya pili ataniletea zaidi ya hizo. Na nimemwambia sijawahipo, na taasisi hazipungui 5, sijawahipo kuwa mwepesi wa kuchangia kama kwenye taasisi hii.
Naiona faida yake. Hebu changia kile Allah alichokuruzuku, mpe mkononi mwake Mwenyezi Mungu, manake kwa takwa Mungu atakurejeshea tu. Mwenye kuniendea mie shubiri au hatua moja, mimi namwendea hatua 10. Mwenye kumtatulia Muislamu mwenzake shida yake, mimi nitamtatulia dunia na akhera. Haya, sasa kuna lipi? Kwani asema au kama kala Nabii sallallahu alaihi wasallam, asemi uongo. Tuingize katika yakini haya maneno, tuyafanyie kazi. Tuene raghba. Wewe kwa nini leo hukutoka kwenda kumwangalia mgonjwa? Mgonjwa ukimkuta, hakuna mgonjwa hata mmoja uliowahi au uliowahi kwenda kumtembelea akanuna. Kila mgonjwa anapokuona wewe ana furaha. Hebu fikiria furaha uliomuingiza, Mungu atakupa furaha gani? Hivi ikiwa wewe umemfurahisha mja wa Mungu, yeye Mungu atakufurahisha vipi kwa lile? Manake ni mara tele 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 Mungu atakufurahisha tu. Una huzuni, tuna huzuni chungu mzima za maisha, tuna huzuni chungu mzima za familia. Mungu ataziondosha huzuni hizi kwa sababu ya kumfurahisha mja wake ambaye katatizika, yupo hospitali, tumekwenda kumtembelea. Kwa hiyo tujitahidi sana hizi kasumba zinazoingia sisi tusizichukulie, tusizichukue na tuzitupie kabisa, ili tuipate hii radhi. Sisi tunatafuta la nuridu minkum, tunaambia la nuridu minkum jazaan wala shukura innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina. Tunafanya haya kwa sababu tunamuogopa Mwenyezi Mungu. Siku ambayo tutakwenda kukutana mbele yake hatuna la amali tunaoifanya sisi. Tukiangalia maswahaba, matabi tabiina, maulama, kazi wameifanya, sisi tunafanya kazi gani? Tunaamka asubuhi, unakula, ukishamaliza kula, usiku umeingia unalala. Hakuna kazi tunaifanya sisi. Tunamwambia Mwenyezi Mungu tunaifanya kazi hii iwe ni wasila sisi wa kuingia katika janna, na atatuingiza kwenye janna kwa kazi hii tu. Kwa hiyo inshallah tuwe tunaambizana kwa wale ambao kidogo tunaona wanaanza kutetereka tetereka, tuambizane warudi katika amali hii, lakini na sisi tujizatiti katika amali hii ili tuipate radhi ya Mwenyezi Mungu. Ilikuwa ni utambulisho tu au ufunguzi ili tuwekane sawa, na mashehe wetu wanatuhimiza mara kwa mara tuwe tunapeana hizi faida ili tusije tukatoka kwenye mstari. Ndugu Wanajai, jana tulikwenda hospitali ya mkoani, tutaielezea na kwa ufupi, na inawezekana wengine hatuna habari kama tulitoka. Kazi za JAI ni sekunde, dakika, taimu yoyote. Kushafika pahali fulani, kushafika. Wakati mwingine taarifa unapata, wakati mwingine hupati. Kwa hiyo tuwe tunastahamiliana, tuchukuliane hivi hivi. Iko siku na wewe utakuwa miongoni mwa hao. Utapigiwa simu, utakulazimu na wewe uifanye hii kazi popote pale inapohitajika. Lakini tunaenda kidogo kidogo, mambo ni kidogo kidogo. Kwa hiyo jana tukwenda hospitali ya mkoani, tukutana na daktari Dhamana pamoja na madaktari wengine. Walitufurahia sana, wao walifurahi sana uwepo wetu na ujio wetu, na sisi tulifurahi sana namna tulivyopokelewa. Kwa kweli tumeridhika na wao wameridhika uwepo wetu, na walihitaji wanachokihitaji kwamba sisi JAI tuwepo mkoani, na walisema sisi JAI tunakwambieni mshafika na hapa penu muwepo. Kwa hiyo tunapanga taratibu na program namna gani ya kwenda kuifungua JAI rasmi mkoani. Manake isiwe kuna tatizo mkoani anapigiwa Sheikh Abdalla mratibu, kuna mgonjwa huyu hataki, akitoka siku nyingine yuko na gari yake, hataki fika huyo mgonjwa. Lakini tunataka pale pale mpigwa simu dakika hiyo hiyo mwana JAI kashafika, manake JAI iwepo pale mkoani. Kwa umoja wetu na imani yetu tutafikia hilo, lakini na dua kwa wingi, sala za usiku tuiombee dua sana taasisi. Kuna mambo mingi aliyazungumza au waliyazungumza madaktari, lakini kitu kimoja ambacho tulikijadili ndani ya gari na tulikiona kina umuhimu wake mkubwa. Daktari Dhamana alisema nyinyi mnaangalia wagonjwa, lakini kuna wagonjwa zaidi ambao ni sisi madaktari, mbona hamtuangalii?
Nakusudia kusema kwamba madaktari nao wanataka chakula cha roho. Daktari, mnaleta mgonjwa wangu huyu taabani. Kwanza mimi nenda kunywa urojo bwana. Wewe nisubiri nenda kunywa urojo. Maadili ya kazi yake kumbe anayakiuka. Lakini hata ile heshima ya dini yake anaipoteza ikiwa kama ni Muislamu. Tushazikutia hizo kesi, hata mkoani tulikutia jana kesi. Nani mama pale mjamzito, hali yake anamwita daktari, daktari anamtolea mbovu. Mbovu kabisa kabisa, wala hajali, hahisi kama huyu ni kiumbe, ni binadamu mwenzangu, anakaja huku alikotoka, zaidi jicho lake ni mie. Unapokwenda hospitali humwangalii mlinzi, unaangalia daktari. Faraja yako muone daktari yuko karibu na wewe, anakushughulikia, anakusimamia. Sasa yule ambaye ni kimbilio lake anakwambia nipisha kwanza, mimi nishachoka. Wewe pale kama una maradhi 3% yanaongezeka 13. Sasa daktari kataka hawa watu wapewe chakula cha roho, tena iwe ni randomly, kila mara mara kwa mara tunawapitia kuwapa chakula cha roho. Huenda leo tume bandu na bandu na bandu humaliza gogo wakawa safi. Kwa hiyo inshallah hili ambalo kaliomba daktari na inshallah lipo katika program, tutalifanya kazi inshallah kwa mashirikiano yetu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.